Elezwa katika mchezo wa kirafiki uliopigwa mjini Harare nchini Zimbabwe, timu ya taifa ya soka ya Tanzania imejikuta ikilala magoli 3-0 kutoka kwa wenyeji wao Zimbabwe Warriors. Tupate taarifa zaidi.
Should have been a consolation goal, but good defensive work from Zimbabwe 29 before this corner kick comes.
Stars ambayo ilianza mchezo kwa kasi iliyowafanya wa Zimbabwe wafanye kazi ya ziada kutafakari namna ya kuweza kuanza vyema safari ya mechi za maandalizi kuelekea michuano ya mataifa ya Afrika mwakani nchini Gabon. Baada ya dakika chache kupita, Zimbabwe tangu kuanza kwa mtanange huo walipata goli lao la kwanza kupitia Knowledge Musona anayecheza soka la kulipwa katika klabu ya KV Oostende ya nchini Ubelgiji, goli ambalo lilifanya Stars iongeze spidi ya kurejesha goli hilo, ambapo licha ya jitihada nyingi matokeo yalibaki kwa Zimbabwe. Hadi kufika dakika ya 70 ya mchezo, Zimbabwe ilikuwa mbele kwa magoli 3-0, ambapo mawili yaliongezwa na wachezaji Matthew Rusike ambaye ni kiungo wa klabu ya Helsingborg ya Norway, na jingine la tatu likifungwa na Nyasha Mushekwi anayekipiga katika ligi ya huko China akiwa na klabu ya Dalian Yifang. Zimbabwe inayonolewa na kocha mzawa Kalisto Pasuwa imeutumia mchezo huo kama maandalizi kwa ajili ya mashindano ya kombe la mataifa Afrika yatakayofanyika mwakani nchini Gabon. Zimbabwe ambayo iko katika kundi B la mashindano hayo ya Afrika ikiwa na timu za taifa za Algeria, Tunisia na Senegal inashuka tena dimbani kwa ajili ya mchezo wa pili wa kujipima nguvu dhidi ya Ivory Coast mwezi Desemba mwaka huu.